Yes, kilio cha moyo wangu usiniache. He? Etawa Pastor Sam mitambo ni ya Kyeni TV na ninge ne mwini karibu sana katika mitambo ya Kyeni TV.
Asante, asante,
Tuambie majina yako kamili, umetoka wapi na unaabudu kanisa gani? Kwa sababu nyimbo zako nimesikia ni worship.
asante.
Ehe.
Majina yangu mtazamaji, naitwa Pastor Sam Lengironi. Mimi natoka saidi ya Masaini, lakini mchungaji hapa Nairobi, niko pale katika Syokimau hapo Wall Park. Tuko na Christ Salvation Ministry, hapo ndio tunahudumu chini ya Askofu Luke, na tumebarikiwa. Nimefurahi kufika hapa leo.
Umesema wewe ni umetoka huko katika Masai.
Masai. Yes.
Wewe ni Masai?
Mimi Masai.
Wewe ni Masai? Nimesikia hiyo accent like wewe ni Masai.
Ya mimi. Mimi
Mnasalimiana aje Masai?
Kairoroko ntae oleng tenkarna Yesu katii enewueji tena olong.
Na super hero super
Sopa ni hiyo ni kusema habari, lakini nimewaambia nawasalimia katika jina la Yesu ndio maana.
habari. Na sasa wewe mchungaji una manage aje? Yaani wewe ni mwimbaji, wewe ni pastor, imekuwaje?
Yeah.
Yaani hizi mambo zote unafanyaje? Yaani una manage aje? Kwa zote naona unafanya. Uko kwa safari.
Nafikiria kwa sababu ya neema, ni neema inatosha na inawezekana. Kwa sababu Mungu akikupa talanta yote ni lazima na kupatia. Kwanza mimi mwanzo nilikuwa tu nimeitwa kama mwimbaji, na kupitia kwa uimbaji hapo ndio Mungu pia akanipatia hiyo nafasi ya kuwa mchungaji, kwa sababu ilianza na watu tu. Siku moja nilikuwa katika mtaani tu nikiuzauza kanda zangu, we pastor, leo ulikuwa ilianza na hivyo hivyo ndio ilikuwa. Na kwa sababu ya hiyo nilijikuta pia siku moja nimepatiwa wito wa kuchunga kanisa na nikaendelea hivyo nikawa mchungaji na Mungu akanisaidia.
Ukaanza. Kwa hivyo kanisa lako liko, umesema Syokimau?
Kanisa letu liko Syokimau pale karibu na All Park, karibu na Mlolongo tu All Park hapo.
Ehe. Kwa hivyo after preaching unaingia tu unaimba. Kwa hivyo zote unafanya.
Zote tunafanya kwa neema ya Mungu.
Ehe. Okay.
Yes.
Katika uimbaji kuna challenges, kuna magumu. Kama mchungaji, wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji, sijui kama kuna kazi ingine unafanya na una manage aje?
Yeah, kwa kweli kabisa uimbaji uko na changamoto mingi katika uimbaji. Ila mimi pia nimesaidiwa na Mungu kwa sababu kando na kuimba pia nimesaidika kidogo kuwa na biashara za kwangu nafanya. Niko na hapa Mombasa Road Bellevue, hapo tuko na magari za transport za kubeba mizigo na bado tunafurahi kwa sababu ukitazamia sasa hivi uimbaji peke yake, uimbaji hauna hela ya kukimu familia, na kwa hivyo unahitaji nafasi nyingine ya kutafuta zaidi ili pia uweze kuhubiri, kwa sababu mara mingi watu wanasema unajua wachungaji siku hizi wamependa pesa, na pia waimbaji ukiitwa pahali wataitisha pesa na ni gharama.
Na hiyo ni kweli, wanapenda pesa ama ni hakuna mtu apendi pesa.
Ni pesa oh, na pia ni kweli kabisa.
Watu wote wanapenda pesa, si ndio mchungaji?
Na tena ningependa kusema ya kwamba bila hela, bila pesa hauwezi basi ukafanya huduma. Kwa hivyo unahitaji huduma, pia inahitaji hela, na ndio maana Biblia inasema toweni, katika kitabu cha Malaki, toweni kuwepo chakula katika nyumba ya Mungu.
Hii huduma ni ngumu ya Mungu.
Kwa hivyo pia kutoa ni sehemu moja ya kufanya huduma iendelee.
Na by the way nimekuja kujua kana kwamba watu wenye wanatoa wanabarikiwa zaidi.
Ni kweli kabisa.
Yeyote anayepokea yani alingani na mwenye anapeana, huyu anabarikiwa sana.
Ni kweli. Hiyo ni kweli, kwa sababu mkono unaotoa ndio na Mungu pia anauangalia na ubariki.
Kwa hivyo ya mkono unaotoa ubariki.
Yeah, kweli.
Sasa umeniambia uko pale Bellevue, unauza magari ama ni transport?
Niko hapa mbele. Ni transport, tuko na magari za transport za kubeba mizigo na tunapeleka nchi zote nje ya Kenya na pia na Kenya kwa ujumla.
Unafanya transport. Ehe. Okay. Sasa hiyo ni kazi yako sasa yenye unafanya.
Yeah, hiyo sasa ni kazi yangu Binafsi ambayo mimi mwenyewe nafanya.
Na Pastor Sam ako na jamii.
Pastor Sam ako na jamii, ako na mke na watoto watatu, na very soon Mungu akiendelea tunaongeza tu, kwa sababu Biblia inasema ongezeni mkajaze.
Mnaendelea unaendelea kuongezea tu watoto.
Kweli kabisa.
Okay.
Yes.
Ulianza kuimba wakati gani ama ulianza kuimba ukiwa umri gani ndio ukatoa kanda?
Mimi story yangu ni kidogo inakuwa ni story very interesting. Mimi sijafanikiwa kwenda shule. Kwa hivyo nilipata nafasi ya kuchunga ng'ombe sana, na huko huko
Kwenda shule, hujasoma sana. Oh, okay. Sasa ulikuwa pale unachunga ng'ombe.
siku moja tukakutana na mchungaji alikuwa katika akiomba katika huko kichakani, na wakati hiyo
Sasa ulipatana na mchungaji kichakani ukilinda ng'ombe, ukichunga hizo ng'ombe.
nikichunga ng'ombe nikiwa na mashuka ile. So sasa hiyo kile mimi sikujua ni pastor kwa sababu sikujua hiyo ya kwamba basi nilikuwa nimechunga shuka, nilikuwa
Ulikuwa pale. Sasa ulikuwa umejifunga vile Masai hujifunga na umejua yani umefaa, yani hakuna mwenye anaweza jua kaa wewe ni Masai. Yani umefaa suti, umebarikiwa.
nikubarikiwa. Unajua Mungu anapokutoa pahali atakupeleka pia pahali. So nilipokuwa nikichunga pale ng'ombe nilikuwa na mashuka, ila sikujua maana ya wokovu.
Okay.
So wakati huo na mchungaji ule alikuwa akiomba. So mimi sikuelewa alikuwa naomba. So alipokuwa akilia nikamuuliza, jamani, nani amekupiga? Maana mimi nasikia kulia.
Sasa ulikuwa unauliza mchungaji. Juu wewe hujui mambo ya wokovu, unaona mchungaji analia, it's like analia machozi.
Sasa sijui analia kwa nini, ni mtu mzima. So nikamwambia, mbona unalia jamani?
Na ni alikuwa mwanaume ama mwanamke?
Mwanaume.
Mwanaume analia machozi.
Nikamuuliza, jamani, wewe unalia aje? Inakuwa nani amekupiga? Sasa
Nani iko chapa wewe? Ile unajua kuna lugha yenu.
hakuniambia, nikatafuta tafuta sana. So nikatafuta tafuta hapa, nikasema sasa hii mtu anakuchapa, mimi naweza pambana na yeye.
Hii mtu anaweza ndio uko na ile, unaona ile kisu na ile fimbo ya Masai.
Niko na kisu, niko na hiyo mshipi, niko na mkuki.
Uko na mkuki, umejipanga.
Sasa na tena unajua tunajiamini. We are warriors.
Mnajiamini sana.
Sasa hakuna mtu anaweza kukupiga ama Yes.
Na wacha nikuulize Masai. Pastor pole.
Yes.
Sasa ukiwa hivyo unajipanga vile ukijifunga zile shuka zenu, ama uko hivyo uko na Yesu, hauna zile ile vimbo na ile kisu, ama uko sawa?
Yes. Yes.
Saa hii uko nayo ama
Yes. Sasa sina, lakini unajua Yesu wako.
lakini uko na Yesu.
Kwa hivyo Yesu wako, na pia tukienda nyumbani unafunga tu, kwa sababu utajifunga tu, unakaa vizuri, ila si ya kupiga mtu, itakuwa tu ni kwa sababu ya amani na inakuwa ni vizuri.
Unajipanga. Security. Okay.
So nilipokuwa mchungaji alipokuwa akiomba, basi mimi niliendelea na kuchunga, nikafikiria, niliangalia hamna mtu anampiga, nikaendelea na safari. So nilirudi baada ya siku 3, nikakuta yule mchungaji analia tena. Nikamuuliza, jamani, huyu mtu alikupiga kutoka siku ile?
Yani alikuwa analia, unamrudia tena, unamuulizia.
Yaani huyu mtu alikupiga kutoka siku ile mpaka saa hii, basi mareo atumuonane tumalizane.
Lazima tumalizane na
Umelia sana. Kumbe alikuwa katika fasting ya siku 7, na baadaye alikuwa pale katika milima.
Wow. Alikuwa pale kwa kichaka. Milima akiomba.
So nilipokuwa bali akaniambia ni ngumu, tuende tukaangalie ng'ombe hivi, ndio sasa pole pole, maana kuelewa kwangu haikuwa rahisi, lakini alinisaidia nikaelewa, na hapo akaniombea na baadaye nikajazwa na Roho.
Mkaanza kuongea polepole. Wow.
Na sasa nilijazwa, aliponiombea ni Roho alinijaza, so alinisaidia kujua mambo mingi, maana sikuwa naelewa na sikuwa naweza soma, ila nilipojazwa na Roho niliweza kuweza kusoma Biblia na nikajua mambo mingi.
Ukajazwa hapo hapo. Papo hapo. Okay. Uliweza kusoma Biblia kwa lugha ya Kimasai ama kwa lugha ya Kiswahili na hujaisoma na ulikuwa unasoma.
Yes. Na Kiswahili sasa na sijaisoma.
Unajua Mungu ni mwaminifu sana na Mungu ni wa maajabu.
Sijai. Kabisa.
Kama unaweza soma Biblia na hujaienda class, hujaenda shule.
Hiyo ni kweli kabisa. Mimi hata yani siwezi kuisimulia matendo ya Mungu ni ngumu, kwa sababu kutoka hapo nimemuona katika maisha yangu, nimemuona.
Unaona Mungu.
Si hapo hapo ndio ule mchungaji alitabiri nitakuwa mwimbaji mkubwa Kenya.
Amen.
Sijafika sana, lakini so far nimemuona Mungu, nimeenda katika nchi za nje kadhaa
Yaani umeenda mpaka nje.
na kwa neema ya Mungu, Mungu amenisaidia.
Wow, hiyo ni mzuri sana mchungaji. Ehe, wacha tupate wimbo mmoja. Tukwata wathi umwe wa Pastor Sam. Unataka tuwekee wimbo gani?
Nipo na nyimbo mingi tu hapo, kuna Kilio, Nipe Maji, nipo Rafiki.
Kilio. Oh, yeyote ile.
Kuna wimbo pia unaitwa Yesu Ndiye Rafiki.
Yesu ndiye rafiki.
Yes.
Katukwata wathi usu Yesu ndiye rafiki. Onetha ti usu kama aiko nitukwina ula wivo kana tuciokethie mitambo ya Kyeni TV na Pastor Sam ula ni pastor na pia ni mwini. Sawa sawa, ituciokethetie ingi. Yes. Hii wimbo ulifikiriaje? Ama ulipata, yani uliota, ulikuwa umetembea ukapata hiyo wimbo Yesu nipe maji?
Nyimbo za kwangu.
Na maji. Kwako unapatanga nyimbo aje kweli?
Nyimbo za kwangu mara mingi ni ufunuo Mungu hunipa, kwa sababu siandiki nyimbo. Kama vile nimesema ya kwamba saa zingine changamoto ya kuandika inakuwa tatizo, lakini zinakuja tu.
Kwa hivyo zinakuja na unaenda studio una rekodi, auandiki mahali.
Zinakuja tu, zinakuja. Kama kwa mfano nilipoenda kwenye studio, wimbo huo ukakuja na nikaweza kuimba.
Na ulikuwa umeamua naenda kurekodi, lakini haukuwa na wimbo, ama uliamka ukasema naenda kurekodi?
Mara mingi nilikuwa nafanya, nakumbuka wakati huo nilikuwa nafanya albamu yangu ya Kimasai, ilikuwa albamu namba 2 inaitwa Papala ile Shumatata na Katini Ngombani Tata.
We, kusema hivyo ni kusema aje?
So wakati Baba wangu wa mbinguni, ama kwa wimbo mwingine wasema nimesikia habari za kwako, na nikaweza kupata wimbo.
Okay.
Nilipokuwa ni hapo ndio wimbo ule ukakuja, na ilipokuja ikakuja na wimbo mwingine unaitwa Yesu Ndiye Rafiki. Yesu ndiyo marafiki, yani marafiki.
Yesu ndiye rafiki.
Na Mungu aliponipatia huo wimbo, nashukuru Mungu kwa sababu uliweza kuguza watu wengi sana.
Yesu ndiye rafiki.
Yesu ndiye rafiki, ulipata kuguza. So wakati nilipoimba huo ndio nikapata Nipe Maji. Na nyimbo zangu mingi sana unapata si struggle sana. Kama sasa
Unaenda studio unasimama unaimba.
kama sasa juzi nimekuwa tu kwenye studio, kuna wimbo hata nimefanya, sijafanya video ila nilifanya tu kuweka picha kidogo kidogo za kwangu, iko kwenye YouTube, unasema Yesu anatawala. Yaani maana yake nikiingia kwenye studio ufunuo ule unakuja na struggle.
Yesu anatawala. Kwa hivyo Pastor Sam, ukifika yani uwe unaamua naenda studio kurekodi na ukuangi na wimbo.
Yes. Yeah, kabisa. Naenda kwa studio tu naingia.
Unaingia, unaambia Mungu sasa tenda.
Sasa nikiingia kwenye studio wimbo unaanza kuja.
Sina wimbo. Unaanza kuja kwa sababu njui ile kuandika.
So naimba na unakuta ya kwamba so mara mingi ni kama sasa hii recent nimefanya Yesu Anatawala, nilienda nilikuwa naendesha gari, nilikuwa na transport vitu, nilikuwa naenda Meru.
Ehe. Ehe.
So wakati huo gari ikakosa, ikamwaga brake ya mguu, ikakosa brake.
Ukapata wimbo. Wa.
Sasa ilipokosa brake nikajaribu kanyaga, nikasikia hamna kabisa. Na gari inateremka na huko kuna mteremko sana.
We.
So wimbo huu ukakuja, sikustuka.
Ulishtuka sana.
Mimi kuna kitu moja na ninaamini ya kwamba mimi kwa wakati huu sitafa, nitaishi ili niashuhudie matendo ya Mungu.
Amen. Amen.
So sikustuka. So nilikuwa nina travel, nilikuwa ninaenda, nikasema gari haina brake kweli na inaenda kasi. So nikaweka gia na hapo ndio sauti ikakuja ikasema mimi bado ninatawala.
Amen.
So wimbo ukakuja tu, Yesu anatawala.
Ukakuja sasa hiyo tawala. Yesu anatawala.
So nilipoenda gari ikaenda tu polepole, vile nilienda nikaiweka gia, nikaweka mpaka nikaweka namba moja, ikaenda ikiwa nimepunguza sauti speed sana, speed kabisa mpaka ikaweza kusimama.
Mpaka ikakuwa sawa.
So iliposimama ndio baadaye nikashuka, nikachukua mchumari, nikafunga ile mguu ilikuwa inakuwa inamwaga, nikaweka mafuta ya brake, brake ikarudi na nikaendelea na safari.
Wow. Ukaanza kuomba. Ukaendelea na safari.
Wimbo ukakuja, Yesu anatawala.
Amen.
Na neema iko, nimeweza kuifanya hiyo wimbo kuna wiki mbili na tunaendelea vizuri.
Wow, that's good. Na kuna Masai kwenu, whether ni mamako, babako alikuwa anatunga hizo nyimbo ama zako wakati uliokoka ulijazwa na Pata nyimbo.
Yeah. Mimi ni kitu amazing kwa sababu hakuna mtu mwimbaji kwetu. Ni mimi tu.
Lakini waliokoka through you, kupitia kwako.
Na hao wameokoka kupitia kwangu. Na mimi nilipojazwa ikatabiriwa. Kwa sababu unajua mchungaji aliniombea akasema utakuwa mwimbaji mkubwa.
Ilitabiriwa na mchungaji mwenye alikuombea akakutabiria wa kimataifa.
Na kweli nimeweza, maana naenda naimba Kisungu, naimba Kiswahili, naimba nyimbo.
Yaani na hiyo kizungu na umeniambia hata ujui hata kuandika.
Yes, yes.
Yani umejua mpaka Kiingereza.
Unajua ukijazwa na Roho hakuna kitu huwezi fanya.
Anakufunza. Wacha nikwambie sasa, tuseme sasa hauko kwa roho, haujajazwa, sasa uko vile uko sasa, uko nomo.
Atakufunza mambo mengi. Yeah. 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 Ni kweli.
Unaweza andika ama unaweza soma,
Kwa sasa siwezi kosa, nasoma kabisa. Na nasoma kabisa.
lakini ukiwa sawa uwezi.
Sasa kwa sasa unajua Roho amesha kujaza na asha kuhudumia. So anakuanga amekuweka hiyo kitu, hiyo knowledge ndani yako ya kwamba unaweza fanya. Kwa mfano wakati ule nilikuwa nafaa mashuka. Hatukuwa tunaoga. Tulikuwa tumevaa ile unaona ile nginyera, ile mguu ya gari.
Amuko mna ile nini ile inaitwa agara ama inaitwa aje?
Tunaita ndio hiyo, yenyewe mnasema hivyo, lakini tunaita nginyera.
Ehe.
So ulikuwa unafaa hiyo.
Akala. Ehe.
Wakati unafaa hiyo, so ungeweza kuoga, ungeweza, ulikuwa unajifunga kisu hapa, unaona mkuki, halafu shuka.
Lakini hiyo ni kinga.
So unaona, lakini hizi hatukuweza kufaa, lakini kwa sababu ya ile neema na Yesu, so alipotujaza
Lakini ya Yesu, Yesu ni mzuri kweli. Kama huyu ni Pastor Sam. Kama huyu ni Sam.
so unaona tunaweza tukafaa, tunaweza tukajua hapa kupitia gari.
Amen.
Of course hatukujua kuendesha, lakini kwa sasa kwa hiyo mimi kwa mfano, mimi kwa kweli kabisa shule ya gari sikuenda.
Sasa ulienda shule ukafunzwa. Ehe.
Nilipokuwa nikiuza CD kwa gari, nikakutana na jamaa mmoja akanipa gari.
Yaani amekupa gari kuwa yako.
Akanipa gari, akanibariki. So ilikuwa mzee sana.
Akakubariki. Wow.
Niling'ang'ana.
Ilikuwa KR something.
Ilikuwa KAB wakati hiyo na ilikuwa ni ile Dastan KAB.
KRB.
So ilikuwa nilichukua dereva kwa muda, lakini nilikuwa naona vile anafanya. Hivi anakanyanga vitu hivi hivi, anafanya hivi, na mimi nilikuwa very sharp.
Anafanya kitu kingine hapa anaweka.
Nikaanza kujifunza.
Kusoma.
Na nilijikuta naendesha kwa gari kwa muda.
Unaendesha gari.
Hiyo yote si kwa uwezo ama kwa nguvu. Ni mkono wa Mungu, inagharimu. Mkono wa Mungu ndio uwezo.
Inagharimu.
So hakuna kitu hakiwezekani ukimwamini Mungu.
Amen.
Kila kitu, unajua hata maisha yako hatua.
Inawezekana.
Unajua watu husema ya kwamba unajua mimi nilisoma sana, nilienda mpaka university, nilienda degree. Maisha yako bila Yesu ama bila Mungu hauwezi ukaenda katika hatua nyingine.
Haiwezekani.
Unahitaji Mungu kukanyaga kwa kila hatua.
Na saa hii Sam, unaweza ingia ofisi yeyote, unaweza pata chochote chenye unataka. Sababu yani cause uko na Mungu.
Ni kweli kabisa.
Although hauna masomo lakini uko na Mungu. Na Mungu anakufungulia milango.
Mimi hakuna.
Yani
Yes, nimetoka hapa, nimeenda maofisi mingi, nilitoka nikaenda Burundi, nimehubiri Burundi 2 months.
kama umeenda ng'ambo, ilikuwa connection ama ni mtu alisikia wimbo wako akakuita? Because umeniambia ushaimba ng'ambo.
Yeah,
Ilikuwaje ukaenda ng'ambo, Sam?
ni what happened nilikuwa mimi hufanya mikutano mikubwa ya crusade.
Ukihubiri ya crusade.
So mchungaji huyu anaitwa Mtoka Mbali akaja akawa ameitwa na watu fulani wakamkono, akamwambia wako na kanisa Kenya na wangependa ahubiri wiki mzima. So alishakuja, wale watu wakadisappear, wakazima simu. Ni watu waheshimiwa ambao siwezi wataja, yani wachungaji tu.
Wa.
Mimi na wachungaji wakazima simu.
Yani na ni wachungaji waka put nini off simu.
Na tayari huko walienda wakahubiri kwake, wakawabariki na akapenda sana, alikuwa na moyo wa kuja Kenya. So alipokuja, mimi kwa bahati nzuri nilikuwa na hubiri Ruai, nilikuwa na mkutano mkubwa wa crusade. So alipokuja nikakuta mzee tayari ameambiwa kuna mtu fulani, kuna mkutano iko pahali fulani, twende tuisikize alafu tunini. Mbona nilipoona mzee alikuwa mzee amekomaa kwa heshima zake. No, alipokuwa alikuwa amesimama kando. So nilipokuwa nimepatia praise and worship waendelee, maana nilikuwa na band wanaimba, kitu kikaniambia Nizungumze na ule mzee.
Roho akanena sasa.
Nikamsalimia juu nilikuwa nafikiri hajaokoka nimhubirie. Nikakuta ni bishop, nikakuta ni mtu ametoka si nchi, ametoka nchi ya Burundi.
Wow.
So nilipokuwa pale nikamuongelesha, nikamwambia testify, nikarudi kwenye microphone, nilikuwa naongoza mkutano, nilikuwa nimeita Rose Jeva na mume wake Apostle Jeva, walikuwa wanahubiri. So nikampatia nafasi akahubiri dakika 5, nikamwambia baada ya mhubiri tutaongea. Na hapo ndio tuliongea, akapenda huduma, akapenda kile ninafanya, akaniambia utakuja. Lakini hata hapo mbele nilikuwa nimeenda Tanzania sana, nilikuwa nimeenda Uganda, nilikuwa nimeenda enda.
Connections too.
Yes, na neema ikawa. So kutoka hapo nilienda nikamaliza 2 months na Mungu alituonekana. Mpaka sasa ni marafiki, hata mwezi wa 5 tarehe 5 narudi Burundi.
Unarudi. Ah, wow. Sasa utaacha kazi uende ama utajipanga?
Nipo na vijana. Niko na vijana, nitawapanga tu na mimi nitaenda.
Utawapanga. Oh, kwa sababu kazi ni yako.
Yeah.
Wow, that's good. Kuna hizo ma challenges, hizo changamoto umeniambia. Sijui kama umesema changamoto kwa sababu wewe ni mwimbaji, uko na jamii, uko na kazi, wewe ni mchungaji. Unajaribu aje, una manage aje hizo vitu zote, na wewe ni Sam, uko peke yako, na uko na kanisa, wewe ni mwimbaji, wewe ni manager, wewe
Na yeah, changamoto zipo. Changamoto kwa saa kwa uimbaji ni mingi.
Sasa
Changamoto zile ziko kwa uimbaji ni mingi. Kwa mfano sasa,
Na sasa una manage aje, yani unasimama aje na kusema sasa mimi Sam, hii kazi itakuwa hivi, niko na jamii, nimeitwa Burundi niimbe, mama hapa ni mgonjwa, ama mama ako pale, kuna mtoto pale anataka
yeah. Anasoma. Okay, of course kila kitu ni lazima ufanye kwa wakati wake. Maana maandiko yanasema kuna wakati wa kila jambo. So jambo la muhimu sana hiyo iko ndani yangu, kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu, si ya kulazimishwa. Kile ambaye unafaa kuelewa, kama unajua ya kwamba jamii wanafaa kula na kunywa, una make sure hiyo vitu zote umepangilia na umewapatia, umewapanga kiela. Unajua unaenda safari, unaenda kuhubiri mbali. Ukishawawacha wakiwa sawa, watakuombea na utafanikiwa mbele.
Lakini ukiwaachilia, unajua mwenye lindi jamii yake kama provide, it's like ni kama mchawi.
Na ukiwaachilia pia na wewe utafanikiwa. Yeah. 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 Hiyo ni kweli.
Kama mchawi unapanga kila kitu wewe.
Lakini sasa kwa sababu Mungu ametubariki kidogo, kwa uwezo ule tunaweza kumanage kila kitu. Kila kitu, kwa sababu lazima uangalie leo, si leo nimepata nafasi, nimekuja Kyeni TV. Kuna program bado siko hapo mbele. So nikitoka hapa ninaenda pahali fulani. Nikitoka hapa ni lazima ukipangilia. Changamoto zipo. Of course utakutana na wengine watakufunja moyo, hautaweza. Katika uimbaji kuna watu wawafunje wengine moyo, wewe hautakuwa, wewe ni mwimbaji, sijui kazi yako kwenda tu, hauta nini.
Yeah.
Lakini huduma hii tulipatiwa ili tuweze kupeleka mbali na kueneza injili.
Ni kubwa.
So saa zingine pia ningeomba kwa watumishi wa Mungu wale ambao wanapiga waimbaji wasiwapige, kwa sababu hii ni gharama, ni talanta ambayo tuna ni same na apostolic, na wimbo unafikia watu wengi, the million of people, kuliko mahubiri.
Kweli.
Kwa sababu nyimbo, mimi nakumbuka wakati huo, wakati ambaye kulitabiriwa, ni kwa sababu nilikuwa napenda, nilipojazwa nilipenda sana kusikiza nyimbo.
Kweli.
Na za kina nilikuwa nasikia kina Balonza, nyimbo zingine za kwetu zilikuwa zinaimbwa za kwaya, nilisikiza.
Ulipenda sana.
Na wimbo ulifanya nikombolewe na niende step mingi sana. So wakati hata naimba, wakati naenda hata kwenye gari utakuta ya kwamba tu mimi napenda nyimbo sana. Na napenda sana kile ambaye nasikia.
Unapenda tu worship. Na sana unapenda worship.
Naimba worship kabisa, hiyo kitu iko ndani yangu. Na sijui walisema worship ya mtindo wa reggae, naupenda sana.
Unapenda hiyo sana.
Sana.
Okay.
Yeah.
Nyimbo zako tunaweza zipata wapi? Yeyote anayetaka nyimbo zako.
Nyimbo zangu zipo kwenye YouTube, unatafuta tu PST, usiandike pastor kwa yote jumla.
P, unaandika pastor, una space PS.
PST unaandika tu PST Sam, Lengironi. Lengironi ni L E N G I R O N I.
Hiyo ni jina ya Masai.
Hiyo ni jina ya Masai.
Lejiloni.
Lengironi, yani L E L L E N R N G I R O N I, Lengironi.
Lengiloni. G G I.
So utapata kusipata pale, na niko kwenye Facebook, pia Twitter Lengironi, na utaweza nipata pale zote.
Lenyeroni. Kuna mtu unataka kusalimia?
Ninafikiria mama ananiangalia, nakupenda sana, ni mwimbaji pia.
Mama ni mke wako. Ni mke wako.
Na kusalimia huko kwa nyumbani, nakupenda sana kwa sababu ya umeona nimefanya kazi.
Unaona sasa wewe umekuwa official. Yaani wewe umevaa nguo vizuri.
Unajua ukivaa amefanya kazi, amefanya kazi.
Mpaka umematch kila kitu.
Kweli kabisa.
Na ni Masai, usisahau.
Neema ya Mungu.
Uko sawa kabisa.
Asante.
Utapeana namba yako? Kuna mtu anataka ajue atakupata wapi, anataka nyimbo zako, na nyimbo zako tunaweza zipata wapi?
Ya nambari kweli. Nyimbo pia siko kwenye maduka Kasanga, niko kwenye Kasanga na maduka pia, na namba yangu ya simu ndio muhimu sana, unaweza nipata na yoyote ile na ninafikiri juu hii ni station ya Wakamba, wote wanajua nyimbo zangu zile mingi nimeimba, zile nimewauzia katika mlolongo nikipanda hivyo.
Umesema wapi? Maduka kama gani? Kasanga Music? Ehe, umletee popote pale.
Kwa hii wakati miaka iliyopita kidogo nilikuwa nauza kwenye matatu. So namba yangu ni 0724 677 863. Nitarudia tena 0724 677 863. Basi hiyo namba unaweza nipata nayo, na hiyo ndio pia unaweza itisha nyimbo nazo, chochote ile unaweza tumia, bara tu usiflash. Yani siku hizi kuna credit ya shilingi 5 jameni, usitume free call.
No.
Na kuna siku hizi wale wanapiga ile sijui inapigwa aje, sijui
Wanabonyeza. Anabonyeza reverse.
ndio hiyo sasa.
Another reverse umpigie.
Jameni, kuwa tu muungwana.
Imagine anabonyeza nini?
Jameni, jaribu tu kupiga simu ama
Asipige na reverse.
usipige na reverse na utasaidika.
Yes.
Pia pengine unajua kuna mtu anasema pia mimi ni mwimbaji, nimefinyika, niko chini,
Ya, ako chini ajue atainuka aje. Hebu mwambie jambo kwanza.
ningependa pia nishike mkono nioneshe njia. Maana mara mingi, mara yangu ya kwanza kuja Nairobi nilikoniwa sana. Wengine waliniambia studio,
Ukiwa umevaa hivyo hawakuwa wanaogopa hizo manguo zako za Masai na kisu, mkuki.
walinikon sana kwa sababu hata si kwa vile nimefaa, lakini walinikon kwa sababu kuna watu watakuweka vizuri ujue Nairobi. So ni vizuri ukiwa na changamoto kama hizo unaweza piga hiyo namba, bado unaweza saidika. Na wewe ambao unataka kuimba hauna pesa, muamini Mungu na uweke tumaini wa Mungu.
Amen.
Mwanadamu hawezi kukusaidia, lakini Yesu mwana wa Mungu atakusaidia na utaweza kuona matunda ukimwamini na ndani ya roho, ukijua ya kwamba niko na ule ambaye anayeweza kufanya kila mambo yote yabadilike.
Amen, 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 amen. Hope uko sawa sasa.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Tunafurahia kuwa na Pastor Sam ambaye ni Masai, ametoka huko. Umeniambia umetoka side gani, pande gani?
Ni kwetu ni Samburu County.
Samburu County.
Huko pia tuko na Wakamba Mweyaseo.
Tuyasevyo suba. Hebu asalimie tena.
Mso wanasema kairoroki ntae tenkarna Yesu tewueji pookin nitii entaa supa oleng tewueji pookin nitii metamayiana ntae Olaitoriani. Mosopeo ni Mweyai.
Musobo ni mweyai. Hiyo ndio nimesikia. Mungu awalinde, si ndio? Musobo ni mweyai. Mbona hiyo Masai Kimasai inakaa it's like kuna words za Kikamba. Ndio musobo ni mweyai.
Labda.
Hata mimi nimejua Kimasai kwa sababu hiyo nimejua hiyo peke yake. So ero suba musobo ni mweyai.
Metamayiana ntae Olaitoriani oleng. Yaani Mungu awabariki sana.
Ole.
Metamayiana ntae Olaitoriani oleng.
Ehe. Mungu awabariki sana. Musobo ni mweyai. Sawa sawa, Pastor Sam. Mwini ni pastor, ni mwanabiashara.
Na nĩ kwatia nĩ watupicha vala vailite nĩ twaiwe nesa, na bona votuminila kipindi kitu cha Friday itwa Friday Entertainment, vala twithia tukutanithia kwondu wa weekend yambia muthenyani wa umuthi. Ni kwatia maundu ni maseo, ni mwendea muthenya museo ikala Kyeni TV nundu Kyeni ni kusomethasya ithwa na motao, ithwa na maundu maseo. Tafadhali ona wenda utangasithia biasala waku, ukethia ukwenda wina biasala waku, tafadhali ukwenda utangasithwa na kuya uka Kyeni TV. Na ningi ila wothi Kyeni Facebook live, ni kwatia kwa oitu kwa Facebook, na ni kwatia no utwandikie kwa utumani waku na itu no tukunenge namba itu ya utumani. Namba situ ni sithia abo, nukwata kwenda utangazize biasala waku, ukethia wina maundu maku kwenda mawetwe kiseveni na maundu no maingi, ukethia ni wakwatania na Kyeni TV makusovesie na makwaililie maundu maku. Wona watu aminila kipindi kitu muthenyani wa umuthi. Mwi akwathime, bye bye. Tunasema tumemaliza Masai.
Ashole meta maya mweya ina kwa.
Suba hero. Mwi amusuvire.
Asante sana. Mungu awabariki.
Asante, bye bye.